Cheza mpira fyongo ule ananyang'anywa.
Kwa majina anaitwa Alfani Hilali, mimi ni mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Mafia.
Sasa anakwenda vijana wa Taifa Jipya, piga pasi kinyume ile kata umeme katikati pale, pasi ile haikuweza kumfikia aliyekusudiwa.
Nimeingia madarakani mwezi wa 12 tarehe 14 mwaka 2024. Baada ya kuingia, tunasimamia mpira katika wilaya yetu ya Mafia na tunapata sapoti kubwa kutoka kwa mheshimiwa mbunge wa Mafia ambaye ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia.
Pia mchezaji namba 10 wa timu ya Bayern anang'ang'ana pale, mpira ni wa kutengwa kuelekezwa Bayern.
Mheshimiwa mbunge anafanya kazi kubwa katika swala zima la kuinua michezo hapa wilayani Mafia. Kwa mfano leo tunashuhudia fainali zake ambazo mshindi wa kwanza anapokea keri, mshindi wa pili anapata guta, mshindi wa tatu anapata pikipiki bodaboda na mshindi wa nne anapata milioni 1.
Kuna mabadiliko, Taifa Jipya wanafanya mabadiliko, mchezaji nambari 13 mgongoni anakwenda bench na nafasi yake inachukuliwa na mchezaji nambari 10 mgongoni.
Lakini wale walioingia katika hatua ya nane bora wote wanapata jezi pea moja na mpira mmoja.
Kwa kutengwa huo sio mabadiliko
Hili ni jambo kubwa. Nadhani katika mkoa mzima wa Pwani sidhani kama kuna mheshimiwa yeyote ama mfadhili yeyote ameweza kutoa zawadi kubwa kama Mheshimiwa Kipanga.
pia kwa kichwa na mchezaji wa timu ya Bayern ni pasi nyuma na mpira unakwenda nje, unakuwa ni wa kurusha kwenda kurusha mchezaji nambari 3 mgongoni wa timu hii ya Taifa Jipya, mchezaji huyo anakwenda kule na kutoka nje, anakwenda kurusha kuelekea katika lango la timu ya Bayern.
Binafsi kama mwenyekiti wa chama cha mpira wa wilaya Mafia, nampongeza mbunge wangu wa wilaya ya Mafia kwa kazi kubwa anayoifanya. Kama tunavyoelewa kwamba michezo ni ajira. Mheshimiwa anatumia fursa yake ya uongozi kwa ajili ya kupandisha michezo katika wilaya yetu ya Mafia.
Rusha kule juu anang'ang'ana hivi,
Lakini vile vile hii michezo kwa Mheshimiwa mbunge ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika sera ya michezo.
pasi fyongo ile na refa anasema sasa ndo anakuwa filimbi kuonyesha kwamba
Ndio maana Mheshimiwa mbunge anamwakilisha rais wetu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
mchezaji mmoja yuko chini, mchezaji wa timu ya Taifa Jipya yuko chini na watu walimwita mtoa huruma kugonga kidogo pale,
Wana Mafia kwa sasa tuko juu kabisa. Nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge, nimshukuru Mheshimiwa Rais na niwashukuru wadau wote kwa ujumla.
yuko chini mchezaji wa Taifa Jipya.
Nitoe wito tu kwa wadau mbalimbali wajitokeze katika kuendeleza soka la wilaya ya Mafia katika kukuza vipaji.
Goli la Kabila Taifa Jipya ikiongoza goli moja lililopatikana wakati wa kipindi cha kwanza dakika 2 ya mchezo.
Leo hii chama cha mpira wa miguu Korefa kimetusurprise, wametuletea marefali wadogo sana ambao chini ya umri wa miaka 17 wanachezesha fainali vizuri sana, na mimi naahidi nitashirikiana na Mheshimiwa mbunge na sisi tutengeneze waamuzi wetu hapa Mafia wadogo ili waende wakatoe ushindano nje ya Mafia.
Kabisa imegeuka na ndivyo ilivyo kwa utaratibu ulivyo, ukishaganda la huyu kwenda nje basi hawezi kuingia uwanjani.
Kwa jina naitwa Faki Mohamed Isa, ni katibu wa chama cha mpira wilaya ya Mafia.
Lakini namna ambavyo yule mchezaji alivyong'ang'ana pale, yaani ni kama vile amechezewa madhambi ya hatari.
Kwanza anachukua fursa hii kuipongeza serikali ya Mama Samia iliyopo madarakani kwa kauli mbiu yake michezo iende mbele, na leo hii pia bila kumsahau mbunge wetu Mheshimiwa Juma Omar Kipanga kwa maendeleo ya michezo wilayani Mafia.
Tunaendelea kuwakumbusha kwamba wadhamini wa mashindano haya walikuwa ni Equity Bank, CRDB Bank pamoja na NMB Bank, lakini pia Korefa nao wana mashindano ya Ramadhani Cup ambapo tarehe 27 mtanange utapigwa pale Nagoni na tarehe 28 itakuwa ni zamu ya Korogwe.
Pia imeleta surprise sana katika hili swala ambao la waamuzi waliokuja katika kuchezesha hii ligi yetu, hii fainali yetu ya leo ambao ni tamaa tunafikia ni watoto ambao ni form 2, form 1.
Mpira ni wa kutengwa kidogo kuelekea katika lango la timu ya Bayern.
Hii imetuletea hamasa na sisi kutoka hapa tulipo. Mipango yangu kama mimi katibu wa chama cha mpira wa wilaya ya Mafia ni kuanza mara moja katika programu za kuendesha kozi mbalimbali za marefali wadogo wadogo, ili mradi waweze kutusaidia na waweze tuweze kuendesha michezo kutoka wilaya ya Mafia.
Kupiga mchezaji huyu ameondoka, lakini mchezaji namba 2 mgongoni anakwenda kupiga mpira ule. Refa anasema twende, piga chini chini, bado inaokolewa vijana wa Bayern, piga mpira moja juu kimbilia mchezaji namba 3 mgongoni, bado piga chini hivi, lakini fanya tackling huyu mchezaji namba 6 mgongoni na kutoa mpira nje, na unakuwa ni kurusha kuelekezwa Taifa Jipya.
Na pia natamani sana mipango yangu ndani ya ligi daraja la 4 ichezeshwe na vijana kama hawa ambao waliokuja leo, ili uko mbele tunafikia tuweze kupata wachezaji wazuri. Bila kusahau ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa vizuri sana juu ya kuendesha michezo katika wilaya yetu ya Mafia.
Rusha haraka haraka, mchezaji huyu anang'ang'ana pale, anaambiwa ni foul. Taifa Jipya ikiwa dakika 2 tu zimesalia mpira kumalizika.
Kwa jina naitwa Kisara Sauti Magige, ni mkurugenzi wa ufundi wa chama cha mpira wa miguu Mafia. Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru mbunge wetu Mheshimiwa Kipanga kwa kuendeleza michezo katika wilaya yetu, maana amekuwa ni mzizi mkubwa sana kufanikisha haya.
Taifa Jipya anaandika bao la pili. Ilikuwa kama mpira usio na madhara hivi, unaonekana kama hauna madhara hivi.
Nikiwa kama mkurugenzi wa ufundi, sisi hapa tuna mikakati mbalimbali kwa ajili ya kukuza soka la vijana na maendeleo ya wanawake.
Nilisema tayari kwamba hawa vijana wa Bayern wanacheza kama vile wao ndio wameshinda, hawana haraka, wanapiga pasi fupi fupi zisizokuwa na madhara yoyote kwa mpinzani, na wanaruhusu bao la pili dakika za jioni.
Kwanza kabisa tunategemea kutembelea kila shule ndani ya Mafia kuhakikisha wanakuwa na timu ya mpira wa miguu ya wanawake, tuweze kutengeneza Mafia yetu iweze kuchezwa mpira wa wanawake. Hivyo basi kupitia hili tumeshagawana viongozi katika sehemu mbalimbali, wataenda baada ya fainali hii kuhamasisha mpira wa miguu wa wanawake.
Mlima umezidi kuwa mrefu kwao, lakini mpira ni wa bwana una miujiza yake, lolote linaweza kutokea katika medani.
Pamoja na hilo pia tutatembelea
Kijana piga ana mpira ule unakwenda nje, unakuwa ni kona,
wamama na wadada ambao wanavutiwa na mpira huu kwa ajili ya kuungana kufika sehemu fulani. Kwa mwaka kesho, kama tulivyosikia mbunge wetu ametuahidi kwamba tunaweza tukawa na ligi ya mpira wa miguu wa wanawake.
unakuwa ni kona, ubatizo mchezaji wa Taifa Jipya, mpira unakwenda nje.
Hivyo basi tunamuomba sambamba na hayo yote, tunaomba tusaidie vifaa vya michezo kwa hawa wanawake, kwa sababu wanaanza, wanahitaji vifaa ili tuweze kufika sehemu ya juu zaidi.
Kosa goli maridadi kabisa pale.
Sisi tunaamini katika mbunge wetu na chama chetu, na Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, amtie nguvu aweze kusonga mbele.
Mpira unakwenda kutoka kaskazini magharibi ya uwanja kuelekea lango la timu ya Taifa Jipya.
Mama Samia oye!
Kwa jina naitwa Fakhruddin Isa Abdul Karim.
Mchezo mchezaji pale, mchezaji wa Bayern, na hivyo mpira pale kupigwa kuelekeza golini kwake.
Mimi ni kiongozi wa chama cha mpira wa wilaya Mafia Fahamu, ni mjumbe, na nashukuru kwanza kwa Mwenyezi Mungu hali yote kufika hatua hii siku ya leo fainali ya mashindano ya Kipanga Cup ni jambo jema, lakini vile vile ningependa nimpongeze Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mafia, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia kwa kutimiza ilani ya CCM Chama cha Mapinduzi.
Dakika zilizopita kwenye dakika 2 zimesalia kuelekea tamati kabisa mchezo huu, wakati wa Taifa Jipya wakiongoza kwa bao 2, huku vijana wa Bayern wakiwa hawajapata kitu.
Kwa kila tangu aingie madarakani, kwa kila mwaka huwa anafanya mashindano ya Kipanga Cup.
Ni kama vile kidi inataka kuelekea,
Alianza mwaka 2022, 23, 23, 24, 24, 25.
ni kama vile kidi inataka kuelekea Kitanga.
Kwa hiyo na sisi kama chama cha mpira wilaya Mafia, uongozi
Mpira kutenga unapigwa kuelekea Bayern, mpira unagonga anakwenda nje kwa ni Yes, safi kabisa.
tunamuunga mkono na kumpa sapota kulisimamia katika mashindano haya ya mpira wa miguu Mafia. Na vile vile kama sisi chama cha mpira Mafia tuna mpango kazi wa kuanzisha timu za wanawake pia.
Katika dakika moja iliyobaki, lala salama salama. Wakati wa Taifa Jipya akiwa kwa
Ila naomba kwa Mheshimiwa Kipanga, mbunge wa jimbo la Mafia, asiishie hapa tu, asiishie hapa tu, aendelee kuweka mashindano kila mwaka.
wakati huo kutoka pale Kegani bao 2, wao hawajapata kitu mpaka sasa hivi.
Na vile vile ni ombi kwa Mheshimiwa Kipanga, mbunge jimbo la Mafia, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, naomba aendelee kudhamini ligi hii, ligi yetu ambayo ya Famu daraja la 4, aendelee kuidhamini ligi ya daraja la 4 ambayo itaanzishwa na mkoa Famu.
Dakika za lala dakika za lala mema, wakati wowote sasa hivi na kuweza kumalizika katika viwanja vya Benjamin Mkapa ambapo atoke mtu ilikuwa ni mashindano Bayern kutoka kule mjini Kigani City na vijana wa Taifa Jipya kutoka kaskazini Unguja kule.
Kwa Mheshimiwa Kipanga ajitokeze kudhamini hayo mashindano ya daraja 4 ambayo anatarajiwa kucheza hivi punde. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Juma Omari Kipanga kwa kutimiza ilani ya CCM.
Mpaka sasa hivi matokeo, Taifa Jipya na goli 2, wakati Bayern hawajapata kitu. Mpira unakwenda kukatika kiwanja kupiga la chenga la kwenda kule, ilikuwa ni bahati sijapata kutangaza goli mpaka sasa hivi.
Kama sasa hivi watu tumejitokeza hapa, wadau wengi mbalimbali tumetokea hapa Mafia, watu wengi matu wanafika, watu zaidi ya 3000 4000 leo wapo uwanjani wamejitokeza kuja kutazama fainali ya Kipanga Cup ambayo ina hamasa kubwa, kombe kubwa, thamani kubwa.
Mpira umemalizika, dakika 90 zimeweza kukatika. Kipanga Cup 24-25 imeweza kumalizika katika viwanja vya ndege.
Kwa hiyo tunasema hongera sana Mheshimiwa Juma Omari Kipanga, hongera sana, hongera sana.
Katika viwanja hivi sasa timu zote zinaweza kuwa sasa hivi sasa hivi kwa
Sisi tupo nyuma yako, tunakuunga mkono kwa hali na mali. Asante.
Kwa jina naitwa Hussein Juma Hussein, ni mjumbe wa chama cha mpira wa miguu wilaya Mafia Famu.
udawadi wa zawadi hizo. Tuendelee kujimiliki vizuri, tukae pembezoni, tuweze kusikiliza vizuri jamani,
Tupo leo katika fainali ya kombe la Kipanga Cup 2025.
Final Cup 24 25 iliisha hizo jamani, ukitaka sitaki
Tunampongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, licha ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika maendeleo mbalimbali, umeme, maji, barabara.
mtanange umeishia mwisho kwa Kipanga Cup 24-25. Tukutane majaliwa 26 kama Mwenyezi Mungu hai na
Pia naye hayupo nyuma katika swala zima la michezo. Huu ni mwaka wa tatu ameweza kuanzisha mashindano ya Kipanga Cup. Mwaka jana alianzisha mashindano, mwaka juzi na mwaka huu pia ameadhimisha thamani kubwa haya mashindano. Mtu wa kwanza anawapata keli yenye thamani ya milioni 17, mshindi wa pili anapata
Ambazo zimeshakatika katika viwanja hivi vya Ndege,
buta lenye thamani shilingi milioni 9, mtu wa tatu anapata pikipiki yenye thamani ya shilingi milioni 3 na mtu wa nne pia anaweza kupata shilingi milioni 1 taslimu.
Kipanga Cup ambayo yameishia yalianza 24 20. Karibu sana na mwenzangu kushiriki katika
Hili linatufanya sisi kama viongozi wa chama cha mpira wilaya Mafia kujisikia fahari sana kuona mheshimiwa mbunge kuwa tupo naye pamoja, tunashirikiana naye katika swala zima la michezo.
fainali 24 25 ndio yangu tumeshapata
Nafikiri hii ni funzo kwa wilaya zetu wengine za mkoa wa Pwani. Ni wilaya Mafia pekee ambayo inaweza kujipambanua katika swala la michezo, tukishirikiana karibu kabisa na mheshimiwa wetu wa mbunge wa wilaya Mafia.
kwa pili itaendelea. Kumbuka mashindano haya yanaitwa
Pongezi sana, tunampongeza, tunamtakia kila laheri na maisha mama huko tunapokwenda katika safari zetu za mpira.
mbunge wa jimbo la Mafia pia ni waziri elimu, sayansi na teknolojia. Kama tafadhali.
Pia sisi kama viongozi wa FAMU tuna malengo makubwa sana katika swala zima la kuinua mpira katika wilaya yetu ya Mafia. Mwaka huu tumepanga target nyingi sana kuweza kuanzisha mashindano ya mpira miguu wa wanawake.
Asante barabara kabisa. Sasa tukio la utoaji wa zawadi, tunaelekea katika utoaji wa zawadi.
Pia leo katika finali yetu pia walikuwepo kabisa wadada wa shule za sekondari walicheza mpira utangulizi wa mpira wa miguu kati ya shule ya sekondari ya Kitomondo na shule ya sekondari ya Kilongwe.
Basi tunaomba tuwe watulivu, tunaomba tuwe watulivu ili tuweze kushuhudia zawadi pale zikitolewa.
Pia tumekuta mpira safi kabisa, mpira mzuri. Kwa hiyo kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge, sisi kama viongozi wa FAMU tupo tayari kushirikiana naye na kuweza kuipeleka Mafia hatua moja mbele katika swala zima la mpira wa miguu.
Taratibu wa zawadi utakuwa kama ifuatavyo. Kwanza kutoa zawadi kwa ile mechi ya utangulizi ambayo inakutanisha
Asante sana.